Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Usharika wa Mnarani mkoani Mtwara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wametoa misaada kwa kituo cha kulelea watoto wenye mahitaji maalum kama vile wale wenye usonji, ulemavu wa viungo na hata ulemavu wa akili, kituo kinachofahamika kama Upendo Rehabilitation Day Care Center kilichopo hapa Magomeni mkoani Mtwara. Faida Online TV tumeshuhudia vitu mbalimbali vikishushwa katika kituo hicho kwa ajili ya watoto hao. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Kwa majina naitwa Christina Steven Chacha, ni mmiliki na mwanzilishi wa kituo cha Upendo Rehabilitation Day Care Center ambacho kinatoa huduma yake kwa watoto wenye mahitaji maalum, ulemavu wa viungo, usonji na ulemavu wa akili. Ni mwaka wa 4 wa huduma sasa na tumefanikiwa kuwa na watoto 53 ambao baadhi wanakaa hapa hapa kituoni na wengine wanaenda na kurudi, wakipatiwa mafunzo ya darasani kwa maana elimu darasa, lakini pia na elimu tiba na mazoezi tiba. Tunashukuru kwa wadau wote ambao wanaendelea kutushika mkono. Zaidi leo niwashukuru kanisa la KKKT kupitia askofu wetu, lakini pia na mtumishi wa Mungu ambaye amejitoa kwa ajili ya kazi yake, Mtumishi Kabemelwa. Nashukuru kwa sapoti ya leo, takribani ya vifaa vya milioni 4 na laki 4 tumevipokea leo kama vinavyoonekana hivi. Mimi naita ni opening stock ya mwaka 2025. Wametubariki kwa vyakula na vifaa mbalimbali, nguo, lakini hata kuja kwao kusali na kuabudu nasi imekuwa ni sadaka ya faraja kubwa sana kwetu. Basi niombe rai kwa watu wote wenye mapenzi mema, tuendelee kuvitegemeza vituo vya namna hii, lakini pia na kuwalea kwa namna yoyote watoto ambao wanapatikana mitaani wenye changamoto mbalimbali.
Nitamjua, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari.
Kwa jina naitwa Mtheolojia Paskazia Tryphon Muze, ni mtumishi katika kanisa la KKKT Mnarani, na tumekuja mahali hapa siku ya leo kwa ajili ya kuwaona watoto ambao wana shida, wana mtindio wa ubongo. Na kanisa tumefika mahali kwamba tuna sababu ya kuwaona hawa watoto, maana ni sehemu ya huduma yetu kama kanisa. Lakini kipekee sana nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa kanisa letu ambao wamefika mahali wakaona tuna sababu ya kuja na kuwatembelea hawa watoto. Na kipekee sana siku ya leo ambayo ni mwisho wa mwaka 2024, na kama jamii, kama taifa tunaona sababu ya kuungana pamoja kwa ajili ya kuangalia hawa watoto, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anasema katika hicho kitabu ambayo tumepata nafasi ya kutafakari neno la Mungu kutoka Mathayo sura ya 25, tumeona Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba tunapowaangalia walio wadogo tunamwangalia yeye mwenyewe. Maana anasema nalikuwa na njaa hamkuja kuniangalia, nalikuwa kifungoni hamkuja kunitazama, lakini anasema nalikuwa na kiu hamkuninywesha. Na ndio tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kuwaona hawa watoto ambao wana namna moja au nyingine wana shida, wanahitaji kufadhiliwa katika kwa habari ya viungo vyao, kwa habari ya chakula, kwa habari ya mavazi na malazi, lakini kipekee sana kwa ajili ya viungo vyao kuwategemeza ambao wanaita huduma ya tiba. Kwa hiyo kanisa tumesimama kwa ajili ya kuwasaidia na kuwaangalia kipekee. Na mimi natoa wito kama jamii, kwa kweli kila mmoja kwa namna ambavyo Mungu ametupa uhai, tukasimama sisi tunaweza kusimama kuangalia wale ambao hawawezi kusimama. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya fursa hii. Hii ni fursa. Tunapotoa mali zetu, tukatoa muda wetu kwa ajili ya kuangalia watoto ambao wana mahitaji kama hao, kwa kweli tunatenda jambo ambalo linaleta utukufu katika ufalme wa Mungu.
Kwa majina naitwa Tupoke Godwin, nimetokea kanisa la KKKT Mtwara. Msaada ni uliotolewa kwa kweli ni msaada mkubwa sana, kwa sababu utawasaidia watoto hawa kutoka katika hali ambayo walikuwa wanajisikia ukiwa kwenda kwenye level zingine kabisa, wakajiona kwamba wao ni watu kama watu wengine. Kwa hiyo nashauri kwamba misaada iendelee kutolewa, sio kwa KKKT tu Mtwara, lakini na kwa watu wengine waendelee kutoa misaada ili hawa watoto waendelee kujivunia kwa namna yoyote kuishi katika ulimwengu huu.
Mungu awatazame watoto hawa kwa jicho la pekee ili waweze kupata msaada kila itwayo leo.
Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.